Na twende kule kaunti ya Kakamega ambapo hatua ya Rais William Ruto kuweza kumteua naibu kinara wa chama cha ODM Wycliffe Ambetsa Oparanya kwa waziri wa mashirika imeweza sherehekewa Jumamosi hii mjini Kakamega. Wakazi wa kaunti ya Kakamega sasa wakiweza kujitokeza na kuweza kumpongeza rais kwa uamuzi huo na kuwahakikisha Wakenya kuwa wizara hiyo itaweza boreshwa zaidi, kama anavyoarifu Brenda Oire.
Ambetsa Oparanya.
Shughuli zilisimamishwa kwa muda kwenye barabara mbalimbali mjini Kakamega Jumamosi asubuhi, wakazi wa kaunti wakijitokeza kwa wingi kusherehekea uteuzi uliopendekezwa aliyekuwa gavana wa Wycliffe Oparanya kuwa waziri, wakimtaja kuwa mchapakazi na kumhakikishia rais kuwa amepata jawabu la kutimiza ahadi alizotoa kwa Wakenya.
Hongera sana President wetu William Samoei Ruto kwa kuona mtoto wetu Wycliffe Oparanya kumpatia kazi katika ofisi. Nataka nikwambie kwamba umepata jamaa mchapa kazi. Yes. Umepata jamaa mwenye alideliver Kakamega. Yes. Sasa Kakamega wanajua kwamba serikali ya Kenya itainuliwa.
Wakati amekuwa governor for 10 years, amepata the award ya kukuwa the best governor in this country. Nataka niwahakikishie His Excellency William Ruto, sisi tumefurahia, lakini the award of the best CS in this country iandae kwa Mheshimiwa His Excellency Oparanya.
And we are happy, tumefurahi sana, tunajua Kakamega inarudi kwa ile mstari ya kwanza ilikuwa ndani. Sisi kama wana Kakamega tumemiss maendeleo. Oparanya akiwa pale tunajua maendeleo inakuja Kakamega.
Wakazi wa kaunti ya Kakamega wamempongeza rais kwa kumteua aliyekuwa gavana wa Kakamega kwenye wadhifa huo wa waziri wa mashirika na kuhakikishia Wakenya kuwa wizara hiyo itanawiri.
Oparanya wakati wa Kibaki alifanya kazi mzuri, mambo ya Vision 2030 na kazi ingine. Yeye amekuwa gavana Kakamega County, tumeona kazi yake.
We are fully in support and we know Mr. Oparanya has no stochastic behavior. Yes. His behavior is focused. Exactly. We saw it when he was the minister for planning, and Kenya saw what he did. Yes. It was excellent work.
Tumefurahi kama wamama kwa sababu tunajua hii kiti amepewa kwa CS ya cooperative, wamama watafaidika kwa vyama vyao na maneno mengi. Hata wajane wamefurahi katika kaunti hii.
You have gotten somebody who will help the whole country because he has been there as a minister for planning in Nairobi for the whole country. Also, Oparanya amekuwa Kakamega kama governor for 10 years. As they have said, Oparanya has performed and you have never seen any other governor do the same.
Wamepuuzilia mbali maoni ya baadhi ya viongozi hasa kutoka eneo la magharibi wanaopinga uteuzi huo, kwani kiongozi huyo ana rekodi nzuri ya uchapakazi, wakishikilia kuwa atamuunga mkono kwenye nafasi hiyo.
Wale viongozi wanajitokeza sijui kuanza kupinga nini, au ni mabwenyenye. Sisi huku chini tumesema tuna approve uongozi wa Wycliffe Ambetsa Oparanya, na sisi hiyo kiti tuko nayo na tumesema tunaunga mkono hiyo kiti, tunampenda tufanyie kazi. Na mimi najua Oparanya ile record alifanya Kakamega na amepewa kiti ya nchi mzima, anaenda kuperform, na from there mimi najua hata Ruto atampea kiti kubwa kuliko hiyo yenye ako nayo.
Brenda Wawire, West TV, mjini Kakamega.
Nafasi.